Kadi ya wanachama anayo.
Nimekwambia hizi ni salamu kwa toto la mtu.
Aliyosajili dirisha dogo.
Lile toto la mtu nitakalichofanya tarehe 1, kwani tarehe 1 nitakuwa tarehe ngapi?
Sasa wachezaji wana quality. Yaani mchezaji umpe muda, unampa mpira akuoneshe yeye ni mchezaji wa namna gani.
Mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi?
Kwenye dirisha dogo tumewinda sana, tumeleta wachezaji wazuri sana Simba mahitaji ya Simba.
Maana hiyo tarehe 1 hicho kihama unachokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi, kwa sababu katikati hapa baada ya kucheza na Cosmo tukacheza na Namungo, zilitokea taarifa hapa, oh Yanga inacheza chini ya kiwango, oh Yanga kiwango chake kimeshaisha, oh anacheza chini.
Kwa hiyo kupata goli tatu bila kumkaba Libasse Gueye, bila kumkaba
Sasa unajua Yanga watu hawajaelewa.
onyesha kwamba
Yanga unajua tukitaka, yani ina uwezo wa kucheza kama Barcelona, inaweza kucheza kama Manchester, ina uwezo wa kucheza kama Arsenal, ina uwezo wa kucheza kama Real Madrid.
sema atatumia nidhamu ya kimwili wakati ule Jonathan Sowah ameonyesha ni mtovu wa nidhamu tangu alipokuwa Singida.
Kwa yani inabadilika kama kinyongo, na ndio maana ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Cosmo, ukiangalia mechi dhidi ya Namungo kule, wakasema oh Yanga imebebwa kule.
Lakati kabla ya Yanga walikuwa wanamhitaji. Nadhani kupitia hiyo nidhamu anaonyesha sio nidhamu nzuri.
Sasa leo hii tukaja hapa baada ya dakika 45 za kwanza tunaongoza goli hili moja, wakasema oh Yanga imeisha pumzi.
Mimi pengine katika eneo la mwisho la ushambuliaji niliamini Jonathan Sowah akikaa, kwa sababu mechi hiyo pia niwakumbushe Kante atakuwepo, Caicedo atakuwepo Kante.
Sasa tulivyoona zile taarifa kwamba kumbe mnataka tucheze, acha tucheze. Ndio maana unakuta tukabadilika sasa, tukaanza kumpigisha yule mtoto kwata yule mwanajeshi, akaonekana sio mwanajeshi, kumbe ni sungusungu tu.
Kwa angekuwepo na Jonathan Sowah pale wakina Baka wale. Kaka ilikuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo kama ametuongezea ugumu kidogo kwenda kulisogelea lango la Yanga, kwa sababu anachokona Soa ili kusudi kwenda kuifungua safu ya Yanga.
Na ndio maana zile goli 5 zile, sasa zile salamu kwa toto la mtu, utakufa vibaya wewe mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi ana haha, anahanyahanya, anashindwa pa kutokea, maana kapeleka barua kama 4 pale bodi ya ligi ili mradi mechi hiyo irudishwe nani hapa kwa Mkapa hapa.
Yanga safu yao ya ulinzi ni nzuri kwa sababu ukipambana na beki wa kina Jobu na huyu nani Koplo Baka, pia kuna shikishi mwingine kwenda kumuona golikipa. Kwa hiyo mshambuliaji lazima uwe physical.
Lakini tukawakumbusha bodi ya ligi kwamba nendeni mkapitie sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi inasemaje?
Kwa hiyo mimi naamini kama Soa atakuwepo, Kante amerudi, Babu yupo, Anicet Oura. Anicet Oura.
Bodi ya ligi ikaenda kujiridhisha pale kwamba sheria iliyotungwa miaka hiyo kwenye ibara 38 kifungo nywi kwamba mwenyeji wa mchezo ana mamlaka za kuchagua uwanja kwenda kuchezea.
Simba tupo hakuna timu kama Simba kwenda kuizuia Yanga.
Sasa Yanga ana mamlaka zote za kwenda kuchezea.
Tu mizamu ya uoga pia hata namna ambavyo wamekuja leo hawakwenda kumheshimu Yanga.
Sasa baada ya kujibiwa barua ile, watoto wa Mode wakabadilika tena, sasa hivi washaachana na mambo ya uwanja.
Ndio maana unaona magoli mengi sana. JKT Tanzania jamani, ndio timu ambayo pekee ukiachana na Simba Sports Club inaweza kumzuia Yanga.
Sasa washabadilika na kwambia oh, Yanga tuambie Damaro walikipata kibali wapi akawa Mtanzania.
Yanga anapata draw hapa. Yanga anaweza akacheza vizuri akija kwa hawa JKT Tanzania wanaenda kumzuia.
Sasa watoto wa Mode anajifanya anajizima data, anafukua makaburi.
Lakini leo JKT Tanzania hawakumheshimu.
Sasa akifukua makaburi, sisi tunafukua makaburi, na sisi tutawahoji kwamba yule nani yule alikuwa anacheza watoto wa Mode, yule nani yule Kibu Denis.
Angalia Yanga alivyocheza na Namungo, amecheza vibaya. Leo Yanga kama akafungwa mechi na JKT kwa sababu JKT ndio mshindani halisi, lakini imekuja kuwa tofauti kwa sababu JKT Tanzania kwenda kumheshimu Yanga.
Kibu Denis amekuja kucheza kwa watoto wa Mode, tulikuwa tunajua sio Mtanzania, lakini tuliamua kufunika mwanakombe mwana kombe mwanalamu apite. Sasa watoto wa Mudi anajifanya anafukua makaburi.
Yanga ameshinda, of course tunampa hongera kwa sababu ametumia nafasi ya kuchezea alama tatu muhimu kwenye ligi zitamuongezea, lakini haya matokeo ya leo furaha yao hiyo tarehe 30.
Sasa sisi tunaenda kufukua makaburi. Kwenye mechi zote alizocheza yule Kibu Denis, tunaomba wanyang'anywe pointi tatu, pointi zote, na kama kuna kombe alibebaga na kombe wanyang'anywe, kwa sababu alicheza akiwa sio Mtanzania. Watu wanajifanya na wanajizima data, watafukua makaburi na sisi tutafukua. Kwa mimi bwana naondoka hapa Ijumaa, na ndio maana mimi nilikuwa zangu Arusha kule, nilivyoona kuna mechi sasa leo na kuna mechi nyingine Jumamosi, watoto wa muda napiga kelele, nikaona ngoja nirudi.
Sasa mnaenda lini?
Mimi nimeingia leo saa 11 alfajiri. Sasa hapa nimeshamaliza game hili la kifulu fumbi, maana haya sio magoli, kifulu fumbi. Sasa nishadondosha kifulu fumbi kwa JKT Tanzania.
Umeshinda ngapi?
Baba, kono la nyani hilo. Leo ukisikia kwamba tunasalimiana, mwanangu nipe 5. Hiyo salamu ya Yanga hiyo. Yaani sasa hivi wana Yanga wanasalimiana, nipe 5.
Kwa hiyo mmetuma salamu kuelekea tarehe 1.
Toto la Mudi mpaka sasa hivi linaweweseka, linapiga mahesabu, natokaje mimi New Amaan Zanzibar, na hakuna kukimbiana. Huku bahari, huku bahari, kule bahari, huku pembe zote nne kuna bahari. Wewe unafikiri naenda kutokea wapi? Sasa hizi salamu mwambieni mtoto wa Mudi. Protocol zifuate aje New Amaan Zanzibar. Asipokuja, naiomba bodi ya ligi. Mtoto wa Mudi asipokuja mnamo tarehe 1, naomba ile sheria ya kusema mwenyeji wa mchezo akifika kwenye eneo husika, kama mgeni hajafika kwenye eneo husika, basi protocol zifuatwe, anyang'anywe pointi 3 na magoli 5 tupewe.
Kwa sababu ni kipigo ambacho kwa nini
Huruma sio malezi. Kwa mtoto la Mudi Dube yule pale mwamba kawaka kweli kweli, sema mwana mfalme kapiga magoli yake ya winome yule.
ndio
Eh bwana, hizi zitakuwa salamu kwa watoto wa Mudi.
Leo umepiga yule mara ngapi?
hichi kichapo cha Simba tarehe 1
Nani mimi? Unaambiwa zile zinaitwa Long Rangers Blockbuster One Misery.
kipigo cha leo Simba mpiga goli 7
Unajua Long Rangers Blockbuster One Misery? Eh bwana, ukizungumzia repo ni mtu mmoja na nusu.
na kuvunja rekodi
Mtoto wa Mudi, nimekwambia nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikifungwa na wale walemavu mkononi ndala mguuni ndala, nikifungwa na watoto wale Mudi, naomba mavazi naacha Zanzibar.
waliyopata mzee wao na kwenda kuivunja pale katika gereza kuu ya Guantanamo Bay.
Nimekwambia nakuja Dar es Salaam mimi nikiwa uchi wa mnyama mpaka naogelea mimi.
Ni nani gerezani? Si mfungwa kama wafungwa wengine.
Nimekwambia hivi, naomba serikali siingilie.
Viongozi wa niwapongeze.
Mtoto wa Mudi akichukua pointi 3 na timu yao mbovu na Pilalola Kombolela achukua pointi 3 mbele ya kikosi cha mabilioni cha kina Depo.
Tulihitaji huyu mfungwa sugu ambaye ni Simba, naye aende akaonje joto la jiwe. Unakutana na JS Kabylie unamswenka ndani, unakutana na Faraba tunaswenka ndani, unakutana na Singida Black Star goli la Pacome swenka ndani, unakutana na ndani.
Mimi Engineer Hersi, tunaona mtu wa boli yule pale, Engineer Hersi yule tutakutana New Amaan Zanzibar, yule boss kubwa anayecheza namba ya Pacome, namba 10 anacheza. Sasa kwenye mechi hiyo mtoto wa Mudi akichukua pointi 3 New Amaan Zanzibar, baba mimi naacha mavazi yangu kule kule Zanzibar, natembea kama nilivyozaliwa mpaka from to Dar es Salaam mimi.
Kwa nini huyu mfungwa sugu asiende naye katika gereza kaongea na wafungwa wenzake? Unamfunga Simba, unakutana na Simba unampeleka Ukonga Segerea katika gereza dogo kama lile.
Mtoto wa Mudi hiyo mechi hatoki, na ndio maana mpaka sasa hivi kila kijipapatua anashindwa hata kutokea.
Simba anatakiwa kuingia kwenye gereza kuu la Guantanamo, gereza ambalo lina mlango mmoja kuingia wa kutoka hakuna.
Lakini sasa sheria ndio inamkaba, mwambieni
Watani zako wa jadi kuelekea tarehe 1 unawaambia nini?
Mlango mmoja tu kuingia kutoka hakuna.
Kwanza sio mtani, kwenye swala la mtani toeni, sema yule kibonde wako mwembe wa wani pombe ya ngomano unakwenda kukutana naye unamtumia salamu gani? Sasa mwembe wa wani mimi natingisha tu maembe kama yote chini.
Sio ameanza kutuma depo. Kwanza niseme kuwapongeza viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa maana unajua unaposikiliza maoni ya benchi la ufundi ni wazi nyinyi ni viongozi bora.
Alafu sasa yule mtoto wa Mudi yule salamu sitompa mimi. JKT Tanzania tunaenda kumpa taarifa kwamba bwana, wale wanaume ukitaka acheze kama Barcelona, ukitaka acheze kama Arsenal, wale wako wachokoze.
Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walitoa nafasi ya benchi la ufundi na wameyafanyia kazi.
Akwambia niulize mimi nimewazuia kwenye 45 za kwanza. Kipindi cha pili wakanichenjia juu Angani wamenidunda, wamenigaragaza, wamenidufua kweli kweli.
Ambaye kuna wachambuzi walianza kusema kwamba timu inawakalia.
Sasa baba jiandae.
Huyu ndo aliyependekeza ujio wa Pedro.
Sasa hicho kihama nachokwenda kumdondoshea, maana nakwenda kumdondoshea kihama aka kifulu fumbi.
Nani ujio wa Depu. Lakini amekuja Depu, unaweza ukaona kazi chafu ambayo
Zinaanzia ngapi Zanzibar?
Baba Zanzibar nataka nikaongeze kwenye haya magoli 5 ya leo ya 10, mwanangu nipe 5, nataka ziwe 6.
lakini nasikitika wachambuzi
Uwezo tunao, sababu ninazo. Kwa sababu ukiangalia Mohamed Salah anakwambia tarehe 1 hiyo.
yani wao na Libase
Anakwambia anataka acheze kama striker, hataki kucheza kama beki. Angalia balaa inakwenda kutokea kule. Depu anakwambia kwenye mechi ya tarehe 1 anakwambia na goli zake 4 peke yake.
kipindi cha pili dakika 45 hata goli huna, na wachezaji wameacha jembe mashambani hapo atakapokutana na Yanga ni msiba huu.
Sasa tukipiga mahesabu Dube hapo sijamweka, Pacome sijamweka. Yule anayevaa kama Lambo.
Pacome anarudi.
Pacome kwani leo goli 5 Pacome akuwemo, jange kuwemo, leo zingefika 10 leo.
Nasemaje? Awe Anicet Aula awe nani,
Sasa
Kikosi chako cha Zanzibar kinaanza na nani?
kama hujakutana Arabia ba Mansura, yani wewe hauna kitu.
kule naomba kwanza nikitaja leo watoto muda watakimbia.
Kama hujakutana na Yanga wewe huna kitu.
Ila sema naomba waaze watu hao wawili kule mbele. Na mwamba aaze leo anaifunga kama Lambo, unamjua huyo bubaa huyo, naomba aaze kwa sababu anakuambia naitaka hiyo mechi.
Umemsema Anicet Aula, umemsema Libase Gueye, hawa wote kama hawajakutana na Yanga bilugha Arabia aba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wanasema hamna kitu kabisa.
Alafu kule mbele ikiwezekana mtoe Mohamed Salah kutoka namba 3 enda kampeleke namba 10 kwa Pacome kule. Angalia balaa inakwenda kutokea hapo. Mohamed Salah tumemsikia alivyosema, anakuambia hii leo onja onja, amepasha miguu, amepasha misuli.
Sio Depu sio bora, Depu ni bora, yuko kwa watu bora.
Anaomba mechi ya tarehe 1.
Sawa, unaizungumzia Yanga ambayo ilikatiwa tamaa na Watanzania na
Anakuambia anaomba acheze kama striker. Sasa hayo hilo balaa hilo sasa namuomba Okelo anakuambia hii mechi anaitaka, ndio kwanza ligi anakwenda kwanza hiyo tarehe 1.
sema Yanga, lakini hiyo ndio imekwenda kuonyesha mfano wa timu zingine wa kuigwa katika michuano ya klabu bingwa.
Huyo Okelo unajua ambao anasema kwamba tumepigwa. Sasa naomba hiyo mechi aanze. Hapo Depu hapo sasa sijamuweka hapo, namwambia naomba atokee winga kio.
Wachambuzi walisema Yanga mbovu.
Sasa hapa ukisikia kwamba kwanza wachambuzi wa kibongobongo ni bendera fata upepo.
Yanga tumetoka na alama 8. Yanga malengo yetu kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yaani wewe sasa waambieni tukitoka kumalizana na mtoto wa Mudi kule nyuma Amani Zanzibar, tunaomba mechi kati ya Yanga dhidi ya wachambuzi.
Nani ametoa kazi bure?
Wewe pelekeni taarifa kwamba tukimalizana na mtoto wa Mudi yake mbwa bajaji, tunaomba mechi baina ya Yanga dhidi ya wachambuzi, kwa sababu wachambuzi hawa kwamba bendera fata upepo.
Anasema nachozungumzia mimi nasemaje? Kwamba Yanga tumefikia malengo yetu. Mtu yeyote ambaye anasema sisi tulifeli, yeye ndo amefeli kwenye maisha yake.
Unaposema Yanga mbovu, waambieni Yanga leo imewaka mpaka imelipuka, alafu tukutane na hawa wachambuzi nyuma Amani Zanzibar.
Malengo yetu sio kufika pointi 8, malengo yetu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi.
Mtoto wa Mudi ataonda joto ajiwe, yaani naomba tarehe 1 isifike.
Simba malengo yao ilikuwa ni kuingia wapi?
Ndio maana najiuliza kwani tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi mtoto wa Mudi?
Walisema malengo yao ni nusu fainali.
Kwa fila lile bob, eh?
Sasa kati ya wao na sisi nani